Jina langu naitwa Captain Habibu, nikiwa nafanya kazi katika meli ya Flying Horse. Leo kama kawaida yetu ya kuja na Pemba na kurudi Zanzibar tukiwa na abiria, tuliondoka mkoani Gatini saa 1:25 kwa safari ya Zanzibar, tukiwa hatuna tatizo lolote la kiufundi wala la vitu vingine katika meli. Lakini bahati mbaya tulipofika mbele tukaanza kuona tofauti ndogo ndogo katika mwenendo wa injini zetu, tukapunguza mwendo kiasi na tukaangalia, tukaona kuna maharibiko ya kawaida ambayo yanaweza kutokezea katika injini yetu moja. Kwa hivyo tukashaurizana kwamba kwa sababu tuko na abiria ni busara tukarudi mkoani, tusi cross ocean kwa injini moja, na kwa sababu Sea Link ambao tunakuwa naye hapa mkoani na leo anaenda Zanzibar, tukawaomba waje kutusaidia kuturejesha ukutani, nao tukakubaliana nao, tukaanza kufanya hiyo kazi ya kuifunga meli yetu pale saa 3:10 tukaondoka eneo tulokuwepo kurejea mkoani, na tumefika bandarini mkoani hapa tukiwa salama kabisa. Saa 5:25 tumefunga. Kilichoendelea ni kuwateremsha abiria wote na mizigo yao, kuwa shifti kuwapeleka kwenye Sea Link. Na muda mfupi baadaye Sea Link imeanza mwendo wa kwenda Zanzibar na pamoja na abiria wote tukiwa salama kawaida. Matatizo haya ya kiufundi katika meli yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara, lakini vitu vya kawaida tunarekebisha rekebisha. Lakini tunapokuwa na abiria au na bado tunaanza safari, tunashaurizana mara nyingi turudi. Tukiwa tuko mbele huko tunakuwa tunapambana, vitu vingine tunafika salama, lakini tukaona madamu hatuko mbali sana, labda tuko meli 10 au 8 tu hivi kutoka bandarini tu, tulifikia uamuzi huo kwa ushaurizano na watu wa bandari hapa, tukaongea nao na radio na agent wetu huku, tukashaurizana kwamba turudi. Kwa hivyo tukaona ni busara kufanya hivyo. Kwa hivyo tuko hapa mkoani kufanya matengenezo madogo huko chini, tukimaliza tutafanya sea trial kujaribu chombo chetu kiko vipi. Tutajiridhisha pamoja na utawala wa ZMA, tutaangalia tuanze safari ya kurudi Unguja, alafu tena tutaendelea mambo mengine na kuchukua abiria kama kawaida na kuja Pemba na kurejesha Zanzibar kama kawaida. Niseme niwashukuru sana sana na abiria kwa utulivu walioonyesha. Wametustahimilia wala hawakupaniki, tuliwaeleza, tuliwatangazia na wala hawakupaniki. Kwa hivyo tuwashukuru mara tatu nne zaidi abiria kwa utulivu wao na ushirikiano wao waliotuonesha. Maana wengine walijitahidi kutusaidia saidia baadhi ya vitu ambavyo kwamba tulikuwa kama sisi tunaweza, lakini walionyesha ushirikiano kwa jumla. Kwa hivyo tunawashukuru sana abiria kwa utulivu na zaidi kwa ushirikiano.